Ngine yanauma na choma, usiombe akukute. Hapo wabaya wenye chuki zao lazima wakufute. Maumivu ya moyo naumia, mateso nayopitia naangamia, sio kama hawaoni, ila kwangu kiza. Usiku wa nuru, wa nuru, usiku wa nuru, wa nuru, usiku wa nuru, wa nuru, usiku wa nuru, wa nuru.
Halo?
Halo,
We Tedi, huyu mganga wako ni mganga au tapeli?
kwa nini? Acha kunifumba, hebu funguka. Amekutapeli nini?
Ndugu yangu, eti kazi yangu gharama yake milioni. Wewe unamuelewa kweli? Mwenzangu mimi siwezi kabisa kutoa hiyo hela.
He? Mbona kakutajia pesa nyingi hivyo?
Hata mimi nashangaa, mbona kama anataka kunikomoa jamani.
Ila ngoja nikwambie shoga yangu, huyo mganga ana gharama kubwa, lakini tiba zake ni za uhakika. Hivyo basi usione ubaili, toa hiyo pesa. Kurudi kwa mumeo utapata zaidi na zaidi.
Kwa hiyo unanishauri mimi nitoe,
Toa tu ndugu wangu, hautajutia. We kaa tu na usubiri maajabu.
lakini mimi sina hela keshi. Sasa nitafanyaje na mazingira ya huku?
We ongea naye tu, umtumie yeye kwenye simu yake, halafu atajua yeye.
Haya sawa, nimekuelewa, sijui atanielewa.
Ondoa shaka udugu wangu.
Haya Tedi, mimi nishakuelewa mwenzio, nitafanya kama ulivyoniambia.
Haya, poa.
Haya bwana, si unajua huku kwa watu, baadaye.
Haya.
Bye.
Bye.
Karen, unawaza nini mama? Maana tangu tufike hapa unaonekana hauna amani kabisa, na kama ni huku kuumwa kwangu usikuumize kiasi hicho mpenzi, mi nitapona tu.
Hapana Aidan, wala sio hivyo unavyofikiria. Kuna mambo tu ya kibiashara yananisumbua. Unajua tena biashara zetu hizi.
Karen, kama kweli hilo ndio tatizo, basi hao wateja wako watakuwa na usumbufu wa kiwango cha kimataifa. Maana tangu nakufahamu biashara unaoifanya ndio hiyo hiyo, lakini sijawahi kukuona ukiwa katika hali kama ulionayo kipindi hiki.
Usijali mfalme wangu, yatapita tu haya. Nimekumbuka kitu.
Kitu gani?
Nakumbuka uliniambia hivi, utanioa muda wowote utakaotaka mimi, yaani nikiwa tayari tu unanioa, si ndio baba?
Karen? Ndio. Ehe, unataka kusemaje?
Ndio niko tayari sasa.
Karen, ndio hivi hivi nikiwa naumwa.
Mimi ninachotaka ni kuolewa na wewe, haijalishi uwe kitandani uwe mzima, ili mradi tu ni wewe Aidan wangu.
Sawa, nimekuelewa mama, lakini nilikuwa naomba univumilie kidogo, kuna mambo niyaweke sawa.
Isiwe muda mrefu sasa.
Sawa malkia wangu.
Wewe, huyu mwenzako hajarudi eh?
Ndio, hajarudi.
Hizi ndo dharau ambazo mimi sizipendaji. Tangu aondoke si masaa 3 yamefika sasa hivi. Wakati nilimpa lisaa hili limoja tu.
Lakini dada, Aida ni anaumwa. Anawezaje Karen kuondoka na kumwacha mgonjwa peke yake? Mwache amhudumie, akishakuwa sawa atarudi tu. Kuna shida gani hapo?
Yaani nimegundua kwamba wewe ndio unayempa kichwa yule mwenzako. Sasa nisikilize. Naomba chukua hiyo simu yako, mpigie, mwambie arudi sasa hivi hapa.
Utanisamehe sana dada yangu kwa kweli. Mimi kumpigia simu Karen hapana. Simu hizi hapa na zina vocha, lakini simpigii. Mpigie mwenyewe.
Naona mmeota mapembe sasa. Sawa, nitampigia mwenyewe. Halo.
Habari yako?
Salama za kwako?
Salama tu. Naona umetafuta kabisa.
Hamna, majukumu tu ndugu yangu. Vipi, upo au umesafiri?
Mimi nipo, niende wapi rafiki yangu? Vipi maisha yanaendaje huko? Maana umetukimbia kabisa.
Uko kwema, lakini hata hivyo mi nimerudi, nipo hapa, nimekuja mara moja.
Kumbe umekuja.
Na lengo la kukupigia, na shida na wewe, naomba tuonane.
Basi sawa. Wewe ukiwa tayari utaniambia sehemu ya kukutana na muda, maana mimi nipo kesho, sina ratiba yoyote.
Ah, basi sawa, nitakutafuta kesho jioni ili nikwambie tunakutana wapi. Maana yake kuna jambo nataka tuliweke sawa kabla sijaondoka. Ni muhimu sana.
Okay, hamna shida. Mimi nasubiri simu yako.
Basi sawa, nitakutafuta kesho.
Sawa, mimi nasubiri simu yako.
Haya.
Katika maisha yangu sijawahi kukutana na mwanamke mwenye mapenzi ya dhati kama Karen. Maneno yake na vitendo vyake vinaonyesha dhahiri ya kwamba ananipenda kweli. Lakini je, hii inatosha kuamini?
Aidan. Aidan. Unawaza nini?
Nawaza vitu vingi sana. Karen, nikuulize kitu.
Niulize tu mpenzi.
Hivi kwa nini umechagua kunipenda na umekubali kuolewa na mimi ili hali unayajua fika maisha yangu? Kula yangu ni shida, kuvaa kwangu ni msamiati mgumu sana. Yote tisa, nafukuzwa muda wote kuanzia sasa. Nadaiwa kodi huu mwezi wa pili, na maisha magumu sana Karen.
Ngoja nikwambie kitu Aidan. Kwanza kabisa, mapenzi ni hisia, na mimi hisia zangu zipo kwako. Nakupenda jinsi ulivyo, napenda kila kitu kutoka kwako. Kama ni mali, tutatafuta pamoja, kama ambavyo giza halidumu. Amini, hizi shida ni za muda tu na itabaki kwa historia.
Naogopa sana, naogopa Karen. Kuna wakati najaribu kuwaza tu, hivi ni nini kitatokea kama utayachoka maisha yangu na kuamua kuondoka na kuniacha peke yangu?
Sisemi hivyo mfalme wangu, wewe ndio mmiliki halali wa moyo wangu. Alafu Aidan, kwa nini hujaniambia kumbe tunadaiwa kodi?
Karen, kuna wakati ni lazima upambane na changamoto peke yako bila kulalamika wala kumwambia mtu yoyote. Unapambana kuzitatua katika ukimya ili kutowavunja mioyo wale wanaokutazama kama daraja.
Sana nimekuelewa mpenzi. Basi mimi naenda kutoa nguo nje.
Sawa basi, acha mimi niendelee kupumzika.
Twende nje wote bwana, tukapiga piga story.
Karen, ushaanza. Mimi siendi bwana.
Twende bwana.
Nilijua tu. Yaani wewe
Bwana, amka tuende.
hutaki hata mimi nipumzike.
Haya, amka basi.
Huwezi kukaa peke yako. Yaani ulipo na mimi nitakuwa na wewe. Sikuvuta kwa nguvu sasa.
Haya.
Hali zangu ngumu.
Wekare, toka unipeleke bwana kwa hiyo mwenzako. Usiniletee uchizi.
Lakini dada, si ungenirudishia kwanza hiyo simu yangu?
Nikurudishie simu ili umpe taarifa kwamba tunamfuata, si ndio?
Unajikuta na akili nyingi eh? Sikiza nikwambie. Hapo umefeli. Naomba utoke unipeleke. Karo, twende bwana.
Jamani, lakini dada, huo ni uonevu sasa. Mbona unakuwa kama dikteta?
Nitakuzibua wewe. Usije ukafikiri na kuogopa kwa ajili ya hiyo minyama uzembe yako. Umenielewa? Usiniletee uchizi unajua. Naomba tuondoke. Karo, usijifanye mwendawazimu.
Haya.
Twende bwana, hebu ongoza huko.
Tedi, kama unioni vibaya hivi.
Niambie shoga yangu.
Hata sijui nianzie wapi. Maana yaani Tedi, tangu nianze na heka zangu za kwa waganga sijawahi kuona tiba kama ile. Kiboko.
Ehe, hebu nipe ubuyu shoga yangu. Hiyo tiba ilikuwaje?
Kitu cha kwanza shoga yangu, bila ya kukuficha, unajua mwenzio nilikuwa naogopa, yaani kichwa kilikuwa kinanigonga. Nawaza Lozi, mimi leo ndo nabaki kwa mganga, ndio kuolewa na mganga huku bila ya ridhaa.
Ehe. Yaani ukajiona kabisa shoga yangu unakuwa chakula cha mganga.
Sasa angetaka unafikiri mimi ningejinasuaje? Nikasema mimi tena kilanga koma. Sasa udugu usiku ulivyoingia, Mganga kaniambia haya, sasa jiandae, maana muda wa kazi yako ndo ushakaribia. We fanya kama unaona. Nikausikia moyo pa.
Ila na wewe shoga yangu uoga umezidi. Sasa hapo unachokiogopa nini ambacho ni kigeni hujawahi kukiona?
He, hata kama hakuna kigeni, lakini si mpaka nilizike.
Haya, ikaendelea nini?
Muda ulivyofika sasa, tukaenda hapo pa kufanyia kazi.
Binti, simama mwanzo wa hiyo dawa na unifuate maneno yangu, sawa?
Sawa, nitakufuatisha.
Muite kwa majina yake mara tatu.
Frank Gerard Pazia. Frank Gerard Pazia. Frank Gerard Pazia.
Sasa unaweza kusema vile unavyotaka awe. Ukimaliza unavuka mpaka mstari unaofuata. Na utafanya hivyo hadi mwisho, sawa?
Sawa. Wewe Frank, kuanzia leo nataka unipende mimi tu, wanawake wote waone kama mama yako mzazi. Pesa zako zote unipe mimi, na mimi ndo nikupangie matumizi. Marufuku kumsaidia ndugu yako yoyote yule. Nataka umsahau Chizisesi na mali zako zote unimilikishe mimi. Wewe Frank, kuanzia leo nataka unipende mimi tu, wanawake wote waone kama mama yako mzazi. Pesa zako zote unipe mimi, na mimi ndo nikupangie matumizi. Marufuku kumsaidia ndugu yako yoyote yule. Nataka umsahau Chizisesi na mali zako zote unimilikishe mimi. Wewe Frank, kuanzia leo Nataka unipende mimi tu, wanawake wote waone kama mama yako mzazi. Pesa zako zote unipe mimi, na mimi ndo nikupangie matumizi. Marufuku kumsaidia ndugu yako yoyote yule. Nataka umsahau Chizi Sesi na mali zako zote unimilikishe mimi. Mganga, nimemaliza.
Uokote huyu mdoli na unifuate. Utumbukize huo mdoli hivyo hivyo ukiwa umesimama, kisha useme maneno haya: na kupanda hapa, maisha yako yote yaishie hapa.
Na kupanda hapa, maisha yako yote yaishie hapa.
Kama mti huu, utasogea kwenda popote, basi na wewe, uwe na kauli juu yangu,
Kama mti huu utasogea kwenda popote, basi na wewe uwe na kauli juu yangu.
Lakini kama mti huu, ulizaliwa hapa, na utakufa hapa, basi na wewe Frenki, mimi niwe mwanamke wako wa mwisho.
Lakini kama mti huu ulizaliwa hapa, na utakufa hapa, basi na wewe Frenki, Mimi niwe mwanamke wako wa mwisho.
Mengine yanauma na choma, usiombe yakukute. Hapo wabaya wenye chuki zao lazima wakufute. Maumivu ya moyo naumia, mateso nayopitia naangamia, sio kama hawaoni, ila kwangu kiza. Usiku